Ukiwa mbinafsi unatengeneza manunguniko juu yako. Watu watakuwa wanakunungunikia, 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 wanakunungunikia kwa tabia zako, na yamkini ni ndugu zako wanakunungunikia. Kwa sababu gani? Wewe uliwekwa au umewekwa katika mali za urithi, au kimsingi unatakiwa usimamie kila mmoja apate haki yake ya urithi. Unasumbua wenzako, urithi wa wote umezuia peke yako, magari ya yote umezuia peke yako, nyumba za wote hizo unatakiwa ugawane na wenzako, umezuia peke yako, viwanja vya wote umezuia peke yako, ile pesa ya benki haikuwa ya kwako peke yako, umejinufaisha. Sasa sikiliza, kila ndugu zako wenzako wanapokukumbuka, manunguniko, manunguniko ndani yake yana machozi, machozi ndani yake yana malipo. Haleluya. Mungu akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Damu yake inanililia kutoka katika ardhi. Mahali popote vilio vipo, hakunaga furaha. Nenda msibani. Tabia ya ubinafsi inavyoweza kuathiri maisha ya mtu. Ndani yetu kuna tabia zinazotokana na asili ya Mungu, na kuna tabia zinazotokana na wazazi wetu, na kuna tabia za kuiga, na kuna tabia za kuokota. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amezaliwa na tabia yenye asili ya Mungu ikatawala ile tabia na ikamletea matokeo mazuri kabisa. Kwa sababu kama tabia ya kiungu itaanza kuoperate ndani ya moyo wa mtu au maisha ya mtu, kila mtu atapenda huyo mtu, kila watu watampenda huyo mtu, kila watu watatamani wawe karibu na huyo mtu kwa sababu ya zile tabia za kimungu. Mkaribishaji watu, anapenda kusaidia watu, sawa, apendi watu watokewe na mabaya na mambo mengine kama hayo, mkarimu, sawa. Kila mtu atatamani awe karibu na huyo mtu kwa sababu ya hizo tabia za kimungu ambazo ziko ndani yake. Haleluya. Kama ni rafiki, ukilia analia na wewe, ukiomboleza anaomboleza na wewe. Kama rafiki ukipitia mema na yeye anafurahia yale mema ambayo hayajampata yeye, hayajatokea kwake, yametokea kwako. Anayafurahia, anafurahia uendelee, anafurahia ufanikiwe, anafurahia furaha yako na yeye kwake inakuwa furaha. Ukimwambia nimenunua baskeli, anafurahia kana kwamba ni ya kwake, kwa sababu ana tabia ya kimungu ndani yake. Anatamani kama anavyofanikiwa yeye na wewe ufanikiwe, au hata kama yeye afanikiwi, lakini anatamani wewe uwe unafanikiwa. Kwa hiyo anaanza kufurahia mambo mazuri yanayotokea kwenye maisha yako kwa sababu ana asili ya tabia ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa tunu na ni faida kwa kijiji, kwa mtaa, kwa watu, kwa kanisa, kila mahali, kwa familia, kwa ukoo. Na unaona kila mtu kila mahali wanampenda huyo mtu, wanamkaribia. Yesu asifiwe sana. Kuna uwezekano tabia ya mtu ikaharibiwa au mtu akapewa tabia nyingine tofauti, kwa hiyo akawa tofauti na vile alivyotakiwa awe. Kuna uwezekano mtu akapandikizwa tabia nyingine na akawa tofauti na kuanza kushangaza watu. Hebu sema kushangaza watu. Yaani mtu anapandikizwa tabia nyingine alafu anakuwa tofauti, alafu akaanza kushangaza watu. Watu wakawa wanamshangaa kupitia ile tabia yake. Watu hawakubaliani na yeye kupitia ile tabia yake. Kitabu cha Yeremia sura ya 2 na ule mstari wa 21, maneno ya Mungu yanasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana. Hebu sema sana, sio kidogo. Neno sana maana yake kuna ziada fulani hivi, au kuna portion fulani hivi ya ziada Mungu ameiweka ndani ya huu mzabibu na sio mzabibu huu. Kwa hiyo anaposema sana, maana yake una tofauti na mizabibu mingine, una tofauti na miti mingine, ndio maana ya neno sana. Haleluya. Kuna neema ya zaidi inaonekana kwenye huu mzabibu, ambayo ukienda kwenye mzabibu mwingine huwezi ukaiona iliyo kwenye mzabibu huu. Yawezekana wale wapelelezi waliotumwa kwenda kupeleleza ile nchi ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli, waliporudi na baadhi ya matunda mbalimbali kama kithibitisho, tulifika katika ile nchi, tulifika katika ule mji, na hii ndiyo matunda yake.
Yawezekana yalikuwa ya tofauti kupita matunda mengine ya sehemu zingine, ya miji mingine, ya nchi zingine. Ndio maana walienda na kithibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema yalikuwa ni matunda ya pekee kuliko matunda mengine, zilikuwa ni zabibu za pekee kuliko za sehemu nyingine. Haleluya. Kama nchi zingine zilikuwa zina zao la zabibu, yawezekana zabibu zake zilikuwa ndogo ndogo. Kwa hiyo kama zilikuwa ndogo ndogo, wakawapelekea zabibu za Kanaani, ni mamizinga ya zabibu. Kwa hiyo walienda kuthibitisha kwamba kumbe kweli aliyoyasema Bwana ni kweli, aliyoyanena Bwana ni kweli. Angalia hii zabibu, mmewahi kuiona wapi? Angalia hili embe, umeshawahi kuliona wapi? Angalia hili tikiti, mmewahi kuliona wapi? Kwa hiyo wakabeba kwenda kuwaonyesha kwamba kweli Bwana aliyoyasema Mungu ndiyo yaliyopo, ni kweli. Angalia zabibu hizi tumeleta, angalia maembe haya tumeleta, angalia mafyurisi haya tumeyaleta. Haleluya. Kwa hiyo wakakutana na mafyurisi na mazabibu ya tofauti hawajawahi kuyaona. Kwa hiyo kama Mungu anasema na alikupanda mzabibu mwema sana, maana yake kuna mizabibu ingine ni miema lakini haijauzidi huu, huu umezidi haya huku. Kwa hiyo mtu anaweza akaumbwa na tabia fulani au kwa namna fulani ya kipekee akawa tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu anachokisema hapa ni kitu cha pekee ambacho Mungu aliiwekeza kwenye huu mzabibu, lakini kilichokuja kutokea ni tofauti na vile ambavyo Mungu alikusudia huu mzabibu uwe. Haleluya. Mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana yake mtu anageuka, akageuzwa, akapandikizwa tabia, akapandikizwa roho, akawa tofauti na Mungu alivyotaka yule mtu awe. Kwa hiyo hii inawezekana. Haleluya. Mungu alikuumba utende matendo mema, lakini sasa yanayotokea saa hii sio mema. Mungu alipandikiza ndani yako tabia njema, lakini zinazoonekana saa hii sio tabia njema. Mungu anamsemesha Israeli kuwa alimpanda mzabibu mwema, amegeukaje kuwa mwitu? Wapi? Machoni pa Mungu. Kwa hiyo anaposema machoni pangu, au kama ni machoni pa Mungu, maana yake alikuwa awe anakubalika anapoonekana machoni pa Mungu, kwa sababu yeye ni kitu chema. Lakini yametokea mazingira hakubaliki, ndio maana ya machoni pangu. Machoni pangu maana yake nikikuona ukubalike kwangu, nikikuona uwe na kibali kwangu, au mimi ukiniona niwe na kibali kwako, nikubalike kwako. Sasa machoni pa Mungu hakubalika tena. Kwa nini? Kama mzabibu mwitu, mbegu isiyofaa. Haleluya. Kwa hiyo hakupata kibali tena machoni pa watu. Ndio maana pointi yangu ya mwanzo nimesemaje? Kama kuna tabia ambayo imeanza kuonekana kwako, inawezekana watu wakaanza kukukataa. Kama kuna tabia njema zinaonekana kwako, inawezekana watu wakaanza kukukubali, ukapata kibali na kila mtu akatamani awe rafiki yake, awe uwe mama yake, uwe baba yake, uwe shangazi yake, uwe ndugu yake. Yani sio ndugu wa mtu, lakini mtu akatamani, Bwana ninaomba Bwana uwe ndugu yangu wa hiari, naomba Bwana uwe shangazi yangu wa hiari, naomba Bwana uwe baba yangu wa hiari. Hakuona mzabibu mwitu, aliona mzabibu mwema. Ndio maana nimekwambia mtu anaweza akakupenda, akafanya kila jitihada za kukupata, uwe rafiki yake tu, uwe naye karibu, kwa sababu ya kile kitu chema kinachooperate wapi? Ndani yako. Yesu asifiwe. Kilichokuwa kinaonekana juu ya Israeli sicho ndicho kilichokuwa kinatakiwa kiwe kinaonekana. Haleluya. Sasa twende kwenye pointi yetu, major point. Kitabu cha Luka sura ya 12 na ule mstari wa 13. Luka 12:13, tabia ya ubinafsi inavyoweza kuathiri maisha ya mtu. Kitabu cha Luka sura ya 12 na ule mstari wa 13, maneno ya Mungu yanasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? 15. Akamwambia, angalia, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, Nifanyeje? Maana sina pa kujiwekea akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? 12. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye na nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Huyu ndugu alikuwa anadai urithi wake kwa ndugu yake, lakini ndugu alikuwa hataki kumpa haki ya urithi wake. Kwa hiyo alipoenda akasikia mafundisho ya Yesu, akaona anavyofundisha, yakamwingia. Yalipomwingia akaona sasa huyu ndio mtu sahihi ambao naweza nikamtumia. Akamwambia, ndugu yangu, anipe urithi wangu, anipe urithi wetu, ule ni urithi wa familia. Lakini blaza amezuia wote kwa sababu ana roho au ana tabia ya ubinafsi, amezuia yote. Au sister amezuia yote, au bamdogo amezuia urithi wote peke yake. Kwa hiyo wale watu yamkini walikuwa wanaishi maisha ya manunguniko, kwa sababu urithi ni wa wote, lakini msimamizi wa urithi au kiongozi wa urithi ameamua asiwape wenzake urithi. Kwa hiyo wanamnungunikia. Kama ni akina brother walikuwa wanamnungunikia, kama ni akina sister walikuwa wanamnungunikia. Sasa walipokutana na mafundisho ya Yesu ndo akaona huyu kwa mafundisho haya yamkini akienda akimfundisha ndugu yetu kwamba ndugu yetu anaweza akatupa na sisi urithi wetu. Kama yalikuwa ni mashamba tukagawana mashamba, maana sasa hivi yote ni ya kwake. Kama zilikuwa ni nyumba tukagawana nyumba na kila mtu akashinda mechi zake, maana ni za urithi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamuuliza, nani ameniweka mimi kuwa mwamuzi wenu au mgawanyaji wa mali zenu? Lakini ninachotaka nikufundishe hapa ni tabia ya ubinafsi ambavyo inaweza ikawa ikamgharimu mtu na akawa na mwisho mbaya, kwa sababu ukisoma Biblia, sawa, yule ambaye alijiwekea alikuwa mbinafsi, yule aliyekuwa mbinafsi akajiwekea mali, akafanyaje kila kitu, akavuna mavuno mengi, akasema nafsini mwake mavuno ni mengi lakini gara ni ndogo. Akasema navunja hii gara, najenga gara kubwa zaidi, alafu ninaingiza humo vyote, alafu nikishamaliza nitaiambia nafsi yangu sasa ukae ule, ukae upumzike, ule ufaidi. Usiku wa leo watu wanataka roho yako. Alikufa hajafaidi chochote. Ukiwa mbinafsi unatengeneza manunguniko juu yako. Watu watakuwa wanakunungunikia, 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 wanakunungunikia kwa tabia zako, na yamkini ni ndugu zako wanakunungunikia. Kwa sababu gani? Wewe uliwekwa au umewekwa katika mali za urithi ambao kimsingi unatakiwa usimamie kila mmoja apate haki yake ya urithi. Unasumbua wenzako, urithi wa wote umezuia peke yako, magari ya yote umezuia peke yako, nyumba za wote hizo unatakiwa ugawane na wenzako, umezuia peke yako, viwanja vya wote umezuia peke yako, ile pesa ya benki haikuwa ya kwako peke yako, umejinufaisha. Sasa sikiliza, kila ndugu zako wenzako wanapokukumbuka, manunguniko, manunguniko ndani yake yana machozi, machozi ndani yake yana malipo. Haleluya. Mungu akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Damu yake inanililia kutoka katika ardhi. Mahali popote vilio vipo, hakunaga furaha. Nenda msibani, nenda kule patakatifu pa patakatifu ambao jeneza limewekwa hapa, maiti imewekwa hapa. Kama kuna mtu ni anakenua meno yake mle. Hata kama ulikuwa unafurahia kifo cha marehemu, unaenda kulia na wewe. Machozi utayatoa wapi? Hiyo mbinu unaijua we mwenyewe. Ili mradi tu na wewe ushiriki ile huzuni, ushiriki ile hali, kwa sababu pale pametawaliwa na namna hiyo. Kwa hiyo kama kuna mahali watu wanalia, eneo lote lile halina furaha na amani. Eneo lile lote limetawaliwa na maisha na hali ya majonzi. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anamwambia Kaini kilikuwa ni kizito, ila Kaini alikuwa haelewi kwamba machozi yanadondoka mara kwa mara kwenye ardhi.
Kwa hiyo kwenye ardhi hakuna furaha. Utakapoilima hiyo ardhi haitakupa mazao yake, kwa sababu ardhi yenye majonzi haitoi mema, ardhi yenye kilio haitoi mema, ardhi yenye majanga haitoi mema. Maana yake Mungu alichokuwa anamwambia Kaini, nenda ukatengeneze amani kwenye ardhi, ili utakapoilima ikupe mazao yake, ili utakapopanda ikupe matunda yake. Lakini kama hautadili na kutengeneza amani kwenye ardhi, ardhi haitakupa mazao yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna machozi kwenye ardhi. Haleluya. Unafanya biashara kwa mali ambazo ulitakiwa kugawana na wenzako, umekula peke yako. Sikiliza, kuna machozi kwenye zile biashara, haitakuwa faida kwako, haitakuwa baraka kwako, lazima iwe laana kwako. Haleluya. Mlitakiwa mgawane na wenzako kwa sababu ni mali za urithi, lakini kwa tabia yako umezuia. Sasa umezuia na unajiona unaendelea, lakini sikiliza, kuna machozi juu ya hizo biashara unazofanya, kuna machozi juu ya hiyo mali, kuna machozi juu ya hayo unayoyafanya. Kwa nini? Manunguniko ndani yake yana machozi. Unamkumbuka mwanamke Ana, maombi aliyokuwa ni anaomba, mume wake ambao alikuwa kuhani alijua huyu amelewa. Kwa nini? Yuko madhabahuni na machozi yanatoka. Asikia anaomba, Baba, katika jina la Yesu, ninachekwa sina mtoto, ninachekwa sina uzao, ninachekwa mimi tasa. Anaona tu mtu ananungunikia tu maumo na machozi yanatoka, ananungunikia tu maumo na machozi yanatoka. Unajua alichomwambia? Wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Achana na masuala yako ya ulevi ulevi. Ana akainuka akamtazama akamwambia, ise usifikiri mimi ni mwanamke nisiyofaa. Niko nimemimina moyo wangu mbele za Bwana, ninadai iliyo haki yangu. Ndicho alichojibiwa. Kwa nini? Yule mwanamke alikuwa haombi, anatoa maneno, alikuwa anabubujika. Kuna sauti kwenye manunguniko humo ndani, kuna sauti kwenye mabubujiko, na machozi yakawa yanamtoka, na akaweka nadhiri kwa Bwana kwamba Bwana, utakaponipa mtoto, hatakuwa mtoto wangu, atakuwa mtumishi wako, na wembe hautapita kichwani pake. Lakini hayo yote, hayo maombi yote Mungu alikuwa anayaona kwenye machozi ya Ana. Sikiliza, kama machozi ya Ana yalileta matokeo mazuri, akazaa nabii wa Bwana, kuna machozi ya watu yakilia kwako yanaleta matokeo mabaya, yanaleta laana, yanaleta misiba, yanaleta majanga, yanaleta matatizo. Haleluya, haleluya. Tabia ya ubinafsi kazi yake ni kumtenga mtu na ndugu zake na jamaa zake na kumtenga mtu na jamii. Hakuna mahali mtu mbinafsi anapendwa. Ukiwa mbinafsi unatengeneza kuchukiwa na watu. Mtu mwenye tabia ya ubinafsi kila anakokwenda hutaka kutawala, kila anachokikuta anataka kiwe cha kwake au mali yake. Mtu mbinafsi akiwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia ni tatizo. Mali za familia zitakuwa za kwake mwenyewe. Kuna tabia za mtu mbinafsi hapa, sawa? Kila anakokwenda anataka kutawala, kila anachokikuta anataka kiwe cha kwake. Ngoja nikufundishe, twende hivi taratibu taratibu. Ushawahi kupanda gari ukamkuta mtu kwenye lile basi lile yuko siti ya dirishani? Kama limekaa binafsi kwenye siti ya dirishani, ni dirisha lake hilo. Kama wewe ni wa pili, yeye ni wa kwanza, libinafsi ni dirisha lake. Yaani yeye ndo wa kutawala, kutaka saa ngapi alifunge, saa ngapi afungue hicho kioo. Yaani ni kioo chake, anajimilikisha yeye. We mwambie tu bwana, tamani tufungue dirisha, sikia joto, sikia kuna upepo. Yaani ni dirisha lake. Kwa nini? Ana roho ya ubinafsi. Mtu mbinafsi mahali popote anakokwenda anataka kutawala. Kila kitu anachokikuta anataka aongoze yeye, kiwe cha kwake yeye. Hakuna watu wenye kazi ngumu kama makondakta. Makondakta wowote wale wanapitia changamoto kuliko unavyofikiri wewe. Kwa nini? Wanakutana na majitu ya kila aina yenye tabia ya kila aina, wanayabeba kwenye mabasi yao. Unakuta mtu ni kibonge, kipande cha mtu kikikaa kwenye siti kinakalia siti moja na nusu mpaka na robo, na anataka alipe nauli ya mtu mmoja, na amekalia siti mbili. Mimi ninakwambia vitu ambavyo vipo. Sikiliza, mtu binafsi kila anakokwenda anataka vitu akivikuta viwe vya kwake. Ili kondakta aendane na abiria wa kila aina, lazima awe waruwaru kwanza.
Akishakuwa waruwaru atapambana na abiria waruwaru. Kama umeingia una suti yako kwenye ile gari, unaweza ukatokea dirishani. Ukienda msarabu wanakuwa wasarabu pamoja na wewe. Ukienda waruwaru uliingilia mlangoni, unatokea dirishani. Hujawahi kuona dereva amesimamisha gari anaamulia konda na abiria? Nini kimetokea? Ndivyo alivyo mtu mbinafsi. Wewe unaenda pale pale konda ndo kila kitu. Haijalishi umeenda ni msomi kiasi gani. Ukishaingia kwenye daradara ya konda, ukishaingia kwenye basi la konda, akili ya konda ndo inakuongoza saa hiyo. Akimwambia dereva simamisha hapo, anasimamisha dereva. Sio wewe umwambie dereva, ni konda. Kwa nini? Umeenda ofisini kwa konda. Kwa hiyo unaweza ukaenda umepanda gari, badala usikilizane na konda ukaanzisha tabia zako za ajabu kwenye gari la konda, kwenye ofisi ya konda. Ushawahi kuona mtu anashushwa popote pale, hapo analalamika, konda umenishushia wapi? Shukia hapa. Nifanya waruwaru, shukia. Mtu mwenye tabia ya ubinafsi, kila anakokwenda hutaka kutawala, kila anachokikuta anataka kiwe mali yake. Mtu mwenye tabia ya ubinafsi akiwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia ni tatizo. Mali za familia zitakuwa za kwake. Ndicho kilichowakuta hawa. Huyu mtu ambaye amemwambia Yesu, mwambie ndugu yangu atupe mali zetu, urithi wetu. Ameatamia urithi wote peke yake. Amekaa na urithi wote peke yake. Anatumia urithi wote peke yake. Sisi tumekaa huku tunanungunika, ni kunungunika, ni kunungunika na kunungunika. Urithi wote yuko nao yeye peke yake. Kwa nini? Yule jamaa alikuwa wa kwanza kwenye familia afu ana roho ya ubinafsi. Mtu mwenye roho ya ubinafsi kuwa wa kwanza kwenye familia ni tatizo.